Kama unavyoona nyuma yangu hapa wapo Wamasai ambao leo wanaambatana na Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuweza kwenda kuzindua filamu ya Royal Tour ambayo kwa siku ya leo ambayo ni tarehe 28 mwezi huu wa 4 mwaka 2022 ni siku ya kihistoria kweli kweli juu ya masuala yetu ya utalii ndani na nje ya Tanzania. Jina langu naitwa Peter Godfrey Mtoi. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba nakupa zile update story zote kuhusiana pia na masuala haya ya Royal Tour ya mtazamaji. Basi moja kwa moja hapa sasa nazungumza na kiongozi ambaye anahusika na utamaduni huu wa Kimasai. Moja kwa moja, habari?
Salama kabisa.
Karibu sana. Sogea kidogo mbele hivi tuweze kuzungumza. Leo mmekuja kwa ajili ya kuweza kuambatana na Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anazindua filamu ya Royal Tour. Kwanza nyinyi kama Wamasai ambao pia ni kabila ambalo limekuwa likidumisha hasa utalii, masuala ya utalii na nini, mnazungumziaje kama kiongozi? Unaitwa nani?
Mi kwa jina naitwa William Kinua Molel, ni mkurugenzi wa Osiligilai Masai Lodge. Sisi kama kikundi au kama Osiligilai Masai Lodge tumefurahi sana kwa kazi kubwa ambayo mama amefanya kuitangaza utalii. Hii Royal Tour kwa kweli imekuwa ni fursa kubwa kwa nchi ambayo itaenda kuleta wawekezaji, lakini pia ajira, lakini pia watalii. Namba watalii itakuwa ni kubwa sana nchini. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba sekta ya utalii itakuwa tena, kwa sababu kiukweli tunajua tumetoka kwenye janga gumu sana la corona, lakini sasa mama ameitangaza, ameijulisha ulimwengu wa kwamba Tanzania ina vivutio kama Kilimanjaro, ina Serengeti, ina Ngorongoro, lakini pia ina tamaduni ambayo huwezi pata sehemu nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama kwa kazi kubwa, kwa ubunifu kubwa ambayo ameionyesha dunia ya kwamba Tanzania ni nchi nzuri ya kuwekeza, ni nchi nzuri ambayo utalii ina, kila mtu anaweza akaja Tanzania kuwekeza, lakini pia kutembelea vivutio vyetu.
Tukizungumzia kabila la Wamasai, ni kabila ambalo limekuwa likidumisha tamaduni zao kwa muda mrefu sana na tumekuwa tukiliona hilo. Labda pengine nyinyi mnanufaika na kipi hasa juu ya masuala ya utalii, lakini pia juu ya uzinduzi wa filamu hii?
Sisi unachokiona hii kikundi ni kikundi ambayo ni ya lodge. Ni kikundi maalumu ambayo kwa kweli ndio inafanya promotion, kivutio kwenye lodge ile, kwa sababu unajua tamaduni ya Kimasai ni tamaduni ambayo ni tofauti. Unavyoona ni watu ambayo wanajua kuvutia watalii, wanajua kuimba, kwa hiyo wanaonesha ile wasili wa tamaduni. Kwa hiyo tunanufaika kwa sababu wanapokuja pale, unavyoona ya kwamba ni sehemu moja. Unajua wageni wanapokuja tunapata miradi ya kujenga shule ya maji. Kwa hiyo pia tunashukuru ya kwamba hii Royal Tour imekuwa ni fursa kubwa ambayo itaenda kukuza maendeleo ya nchi nzima.
Sawa, tuzungumzie sasa juu ya kikundi chenu. Kikundi chenu ni cha uimbaji, kimeanza lini?
Ndio. Hii sasa hivi ina miaka 3.
Ina miaka 3.
Ndio.
Na mmekuwa mkiimba nyimbo za asili za Kimasai.
Za asili, ndio.
Labda mmekuwa mkiimba nyimbo za gospel ama nyimbo tu za tamaduni za
Hapana, ni ngoma za kitamaduni ambayo inadumisha mila yetu. Unajua mila ya Kimasai ni mila ambayo ni tofauti, ambayo inaenda generation kwa generation. Kwa hiyo ndio maana unaona ni kikundi cha Kimasai.
Jina naitwa Yeni Joseph, ni mwenyekiti wa kikundi hiki.
Usishike.
Leo hii niende moja kwa moja kwenye Royal Tours. Tunapoona rais wetu ametangaza Tanzania utalii duniani kote, kwanza ni faida kwetu Arusha. Arusha ndo ya kwanza kwa sababu Arusha mkoa wetu unategemea kwa 70% utalii. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndo maana mara ya kwanza imezinduliwa Arusha na faida tumeanza sisi kuona Arusha. Na leo hii mama yuko katika mkoa wetu wa Arusha anautangaza utalii wetu, na ndio maana tumemuunga mkono kwa kutangaza kudumisha utamaduni wetu wa jamii ya Kimasai. Ngorongoro, Serengeti, mgeni yoyote akija hata risika bila kumuona Mmasai. Kwa hiyo ni faida ya Watanzania hasa kwa jamii zote, lakini kwa Wamasai ni fursa yao kubwa sana.
Ni fursa kubwa, lakini vipi kwenye swala la kiuchumi, labda kwa upande wenu wa Wamasai, labda pengine mtanufaika kwenye masuala ya kiuchumi na mtakuza uchumi wenu, na pia tunategemea labda kwenu katika jamii ya Kimasai kutakuwa na magorofa na nini?
Ndio. Kwa jamii ya Kimasai tunafaidika kikubwa sana kwa sababu wamama zetu wana vikundi vya ushonaji wa shanga, wanauza kwa wageni, wanapata mapato Kupitia zile shanga zao. Na sisi kama vijana tunacheza ngoma, wale tunaofanya kazi na kwenye zile mahoteli za kitalii tunapewa hela, tunapeleka manyumbani kwetu, tutakuwa tunaendesha nayo maisha, watoto wetu wanasoma, na baadhi wetu wengi watoto wanapata ufadhili kwa kutumia wageni hawa. Kwa hiyo watoto wetu miaka mitatu minne ijayo watakuwa mbali sana kupitia sekta ya utalii.